Tangu mwaka 2018 hayakuwepo maji mengi kama yalivyokuwa kipindi kabla hamjatengeneza barabara, na baada ya hapo mvua zilipokuwa zinaendelea kunyesha ndipo maji yakawa yanaonekana yamejaa mahali hapa kwa wingi, yakaziba barabara, yakaziba mawasiliano ya kule ng'ambo na ya huku pia. Kwa hiyo baada ya hapo ndo jitihada za watu binafsi wakatengeneza mitumbwi, wakawa wanatuvusha, wanavusha watu wanaotoka kule ng'ambo na wanavusha na sisi tunaotoka huku. Na hivyo hivyo process za kuvusha wanafunzi pia nazo zilikuwa ndo hivyo. Wanafunzi wanavuka kwa mitumbwi, kama mitumbwi haipo wanapita humo humo kwenye maji, maji yalikuwa ni mengi. Mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sababu tangu serikali ilipotekeleza jukumu la kututengenezea kivuko, tunamshukuru Mungu tumepata kivuko kizuri, na mvua za msimu jana na za msimu huu hazikuathiri kivuko hiki. Mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, tunashukuru jitihada zenu. Neno moja kwa serikali na rais pia, ninawashukuru kwa kazi nzuri ambazo wanazifanya. Kama wamejitahidi kutufikiria na sisi watu ambao tulikuwa tunajiona kwamba tuko mbali sana na tuko nyuma sana, kwa kweli tunashukuru kazi zao ni nzuri, na Mungu aendelee kuwapa neema na maono mengineyo mengi.
Sasa tatizo hili tangia mimi nizaliwe nilikuta maji yapo, tukaendelea na maji mpaka niolewe. Kulingana na maji yako hapa, tulikuwa tunalipa shilingi 1000 au 2000 kutoka huku kwenda huku, unalipa shilingi 1000 wanakufikisha huku na kutoka huku 1000. Lakini tangia serikali ipo imetekeleza ikatuletea barabara hii, usafiri wa kutoka Kamagambo kuelekea Murushaka, wengine wanapanda gari, wengine wanapanda pikipiki kulingana na usafiri wa barabara. Tangia barabara hii imejengwa hakuna usumbufu wowote.